Hao polisi ndio wamepewa kazi ya kulinda watu. I've been saying it. You dismiss it. The chicken have come home to roost. You can no longer protect anybody, Bwana Amin, because the police officers have said no. Once wanafanya investigation, wanatafuta njia, file inatolewa kope, inasukumwa kimaumau, inafika kwa Riggy G. Riggy G anaita Wakenya, anatangaza. Na itakuwa namna hiyo. So if you hutaki kuwa exposed, Bwana Amin, Bwana Kanja, Bwana Murkomen, Wamuyu, you change your ways. Follow the law, uphold the rule of law, follow the penal code, follow the Criminal Procedure Code, Cap 75, follow the Evidence Act, Cap 8, Penal Code, Cap 63. Those are the documents that will guide law enforcement in this country. But hiyo maneno ya cover up wachana naye. You cannot cover up criminals, Bwana Amin. Na hii watu walitupiga Witima, nimekupatia one week washtaki. I have the file, the investigation file. Professional officers walitoa kopi wakanipatia. Because they cannot agree to be associated with the wrong police officers. Sasa ile squad inaitwa Nairobi Sierra imekuwa dismantled. Wamepigwa transfer kila pahali. A new team has now been formed of 12 police officers. Tomorrow, I will release the names of the new police officers wa Sierra Squad, wale ambaye wamewekwa kuhangaisha Wakenya by Murkomen and DIG Langat going to the elections. Kazi yao ni political assassinations. Kazi yao ni kuharibu mikutano. Kazi yao ni kuhangaisha viongozi. So tomorrow or Monday I will decide depending on the news available. Ukiona maneno iko mingi kesho, tunangoja kidogo. We'll decide kama ni kesho ama ni Monday. Because a new squad of Nairobi Sierra imeundwa na niko na majina, inaongozwa na inspector na 2IC ni corporal and some other 12 names I have them. Polisi wananipatia. Mimi nataka nipongeze polisi wa Kenya. You are the true heroes of our country. Mumekataa nchi hii kuwe nchi ya goons. Mumekataa Ruto na Kipchumba kuharibu nchi yetu. Mumeamua ya kwamba hamtakubali polisi waue watu tena. Mtakuwa mkitoa habari. Huyu mama daktari angepotea isipokuwa ni police officer pale Kikuyu police station na watu ya DCI hapo Kikuyu. I want to thank you. Mimi najua mtapigwa transfer, lakini hata mkipigwa transfer pahali mtaenda pia ni Kenya. Mtatupatia information kutoka huko. Hata wale wataletwa Kikuyu pia ni watu yangu. Unless mulete foreigners as police officers. As long as the officers deployed are Kenyans, Riggy G will have real-time information because the majority of our officers are saying, no, this is wrong. We went to Kiganjo to train how to deal with crime. We went to Kiganjo and Embakasi to train how can we be converted to destroy property that we are supposed to. President, you shall be promoted to the next rank for your patriotism and the love for your country. Tumekubaliana watu ya Kiambu? Tutaenda kwa ground. Mimi nataka nihakikishie nyinyi, as long as ground ni yako na unasimama kiti ya mbunge, you are the next member of parliament. As long as uko na ground unasimama women rep, you are the next women rep for Kiambu to replace Wamakeki, who is an embarrassment to the people of Kiambu. Si ndio? Si ndio? As long as wewe ni MCA na uko na watu, uko sawa. And I want to announce here, mimi nikisikiza ground hapa Kiambu, and I must remind you that mimi nilikaa hii.